Mbili, Maarifa ya kweli ya neno la Mungu. Ufunguo wa pili huo. Maarifa ya kweli ya neno la Mungu. Luka 11 mstari wa 52. Huu mstari muhimu sana kusoma. Luka 11:52. 11:52. Inasema hivi: ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Naweza tukaishi hapa. Mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Hakuna kitu kibaya mtu kukunyang'anya kwenye maisha yako kama maarifa. Hakuna kitu kibaya kumnyima mtoto wako kama kumnyima shule. Mnanisikia wazazi? Hakuna kitu kibaya kama kanisa lisipowapa mafundisho. Ndio maana tunakazana, tunaambia jamani, mje muwahi. Tunahitaji kufunzwa kwanza, kwa sababu tusipopata mafundisho ni hatari kubwa sana kanisa kutokuwa na mafundisho. Ndio maana tunakazana, tunaweka bidii kuwafundisha na kuweka neno la Mungu mioyoni mwenu, msisahau. Na watoto wetu tunawaambia mleteni watoto kanisani. Usimwache mtoto nyumbani akawa anaangalia mabakuli na masahani na kuangalia katuni. Mlete kanisani afundishwe. Umeelewa mstari wa 11 Luka, alafu 52 pale. Maarifa, umenyang'anya ufunguo. Ufunguo wa pili ni maarifa. Na maarifa anayezungumza hapa ni maarifa ya neno la Mungu. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Maarifa ya neno la Mungu. Ukinyang'anywa maarifa ya neno la Mungu utaokoka, lakini utakuwa unaona Ukristo ni mzigo mzito sana. Utakuwa na maisha ya wokovu ni mzigo mzito sana. Wakati wengine tulifundishwa, wakati wengine wanaona kutenda dhambi ni vigumu kutokutenda dhambi, sisi na sisi tunawashangaa. Wakati wenyewe wanatushangaa na sisi tunawashangaa. Inawezekana kukaa na mume mmoja, inawezekana kukaa na mke mmoja, na sisi tunawashangaa. Inawezekanaje kuoa wanawake watano, wa sita, unaishi nao vipi? Yaani unakuaje kufanya hivyo? Tunawashangaa. Inawezekanaje kuishi bila kunywa pombe, na sisi tunawashangaa. Kwa nini unakunywa pombe? Inawezekanaje kutokuvuta madawa kulevya na mambo mengine, na sisi tunawashangaa. Kwa nini wanatumia madawa ya kulevya? Unaona mambo yalivyo ajabu. Sasa ufunguo mojawapo katika ufalme wa Mungu ambao raia ambaye ni wewe muamini unapaswa kuwa nao ni maarifa. Na maarifa anayezungumza, nazungumza neno la Mungu. Lazima ujae neno. Neno lako ni taa ya miguu yangu, ni kiongozi wangu, ni njia yangu. Ninapotembea napaswa kutembea nikiongozwa na neno. Nimelijaza neno la Mungu moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Hawezi kushinda dhambi hivi hivi bila kujaa neno. Na Roho Mtakatifu ndio neno mwenyewe. Wewe unapaswa kujaa maarifa. Yaani ule ujinga ambao uko, ndugu zangu, lazima ukatae, usiishi Ukristo. Wakati mwingine tunafikiri tunaishi maisha ya Kikristo, kumbe tunaishi maisha ya dini. Na hiyo ninachokizungumza. Wakati mwingine tunafikiri tunaishi maisha ya Kikristo, kumbe tunaishi maisha ya kidini. Narudia tena. Yamkini unafikiri unaenenda katika Ukristo, kumbe unaenenda katika maisha ya utamaduni wako wa kabila lako, si maisha ya Kikristo. Unapaswa kurudi katika uraia wako, ujue neno la Mungu linazungumza nini kuhusu maisha yako. Na mojawapo ni kujaa maarifa. Tafuta maarifa sana. Kesha usiku na mchana kuhangaika kutafuta maarifa. Ikiwezekana jaza chumba chako vitabu, unasoma. Unaamka mapema kabla hujaingia kazini, kula peji kadhaa, kwa sababu ni maarifa. Katika ufunguo mojawapo wa maisha yako ni maarifa. Tafuta maarifa sana. Hilo ni ufunguo wa pili. Ni muhimu sana kuukumbuka, kwa sababu utajua haki zako na namna ya kuzipata. Unajua namna ya kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu katika maarifa.